Lakini vile vile tutaona vile vile wasanii wakubwa wakiperform pale. Sitataja majina ni kina nani kwa sasa kwa sababu ninataka sana watu waendelee kutufuatilia sisi kuweza kujua ni namna gani basi sisi tunaweza kuwafurahisha kwa siku hiyo. Lakini vile vile tutakuwa tuna michezo mbalimbali ya dance na bila kusahau wana mitindo maarufu. Naweza tu kusema kabisa kwamba onyesho hili litafunguliwa na Miss Tanzania wa hivi sasa, Tracy Nabukeera, ambaye Tracy kwa kweli hatujamsikia wala hatujamuona akijionyesha mbele ya watu. Mara ya kwanza tulikuwa akimuona akitembea hasa na akimuona mbele ya jamii, na vile vile wabunifu wengi na wanamitindo wengi ambao kwa kweli ni wenye sifa za kimataifa. Imekuwa ni ndoto ya Tanzania Fashion Festival siku zote kwenda mbali na unajua hapa Dar es Salaam peke yake, na bado tunafanya kazi na wabunifu kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania. Kitu ambacho tunaweza kutukwambia ni kwamba mwaka huu kuhusiana na talent ya yani watu ambao watakuwa wakionyesha kwenye mavazi haya, either ni wabunifu au wana mitindo, watakuwa kutoka mikoa yote, na tuna plan ya kwenda kwenye mikoa yote. Tutapiga stop kwenye mikoa mbalimbali kabla ya kufika Dar es Salaam. Sikwambii namna gani tutafanya hii, lakini tutakuwa ni ushirikishwaji mkubwa sana wa watu kutoka mikoa yote ya Tanzania, sababu hii ni Tanzania Fashion Festival after all. Yeah.
Leo kwa sababu wewe ni mkongwe na una experience kwa masuala ya fashion, kwenye wabunifu na vitu kama hivyo. Tumekuwa kama tuna uhaba sasa hivi kwenye wanamitindo, hatutoi watu wapya kila siku. Ningependa kusikia comment yako kuhusiana na ile pia.
Nadhani swala ni kutokana na swala mazima ya investment, yani kuweka fedha nyuma ya tasnia, naweza kusema hivyo. Umeona hapa nikiwa nikiushukuru sana watu ambao wanatuwezesha, wadhamini wetu, sababu wao ndio wanaweza kuboresha tasnia, kuweza kujaa na kuleta majina. Fashion ni pesa. Bila pesa huwezi kuendeleza fashion. Kila kitu ambacho nakiona hapa, tunaona wapendeza hapa ni pesa. Kwa kitu kikubwa ni sasa kutoa chachu na hamasa kwa wadhamini kuweza kuleta pesa zaidi kwenye tasnia. Mimi napenda nichukue nafasi kubwa sana kuweza kuwashukuru sana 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 Serengeti Breweries kupitia Smirnoff, sababu kwa mwaka wa pili mfululizo na mwaka wa tatu kwa ujumla wake wamekuwa wakisupport Tanzania Fashion Festival, na kwa namna hiyo kuweza kuboresha na kuweza kusupport wabunifu wachanga nchini Tanzania ambao sisi ndio hasa tunawanyanyua. Jukwaa la Tanzania Fashion Festival ni jukwaa pekee ambalo halichaji hata senti 5 kwa mbunifu kuweza kuonyesha kazi, sababu tunataka wabunifu kuanzia chini, lakini tunawakuza. Kwa hiyo kujibu swali lako tena kwa kuendelea ni kwamba tatizo hasa ni kwamba swala la investment, lakini tunashukuru kwa wale ambao wanaweza kufanya nao kazi, na tunaomba watu wengi zaidi waweze kujitokeza kuweza kuboresha tasnia ya mitindo ya Tanzania Fashion Festival. Kwa kweli uzuri wa Tanzania Fashion Festival ni kwamba kila mtu ni mgeni rasmi. It's a very VVIP event. Unaona hata ukija hapa, yani kila mtu yupo exclusive, si ndio? Au nadanganya jamani? Si tumeona? Yani kila mtu anasema huyu nani? Huyu leo kwa mfano mmoja wa wageni wetu maalum kabisa ni mke wa balozi wa Switzerland, ambaye yeye kwa kweli amekuwa ni mmoja wa watu wakubwa sana ambaye amekuwa akitusupport, Mama Chassot, Mrs. Chassot. Lakini akija anakuwa anakaa tu kama mtu wa kuenjoy show. Unajua, kwa sababu kuwa mgeni rasmi ni nzuri, lakini sisi tunataka kila mtu vile ajisikie kama yeye ni mtu muhimu. Akija hapa ajisikie kwamba yeye vile vile ni mtu ambaye anapaswa kuwepo hapa na ana umuhimu wa kuwa hapa.
Yeah, leo kuna tuzo za muziki zinaenda kufanyika. Ungetamani siku moja naye kuona kuna tuzo za wanamitindo fashion kama hivi, ikiwa wewe ni mmoja kati ya watu wenye mchango mkubwa sana kwenye hii tasnia ya wanamitindo?
Tuzo za mitindo, tuzo za fashion zipo, lakini nadhani sana sana ni chachu tu zaidi ya watu kuweza kuzichangamkia zaidi na watu kuweza kuelewa kwamba mitindo ni sehemu ya maisha na mitindo ni kitu cha kufurahia, na mitindo sio ubisho tena. Mitindo ni namna tu ya mtu kujielezea, ni usafi. Ukivaa vizuri, ukipendeza vizuri, hata ukienda mahali mtu anakupokea kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo mimi napenda kusema kwamba jamani, tuendelee kuipokea tasnia ya mitindo kwa ukaribu zaidi, tuendelee kupokea Tanzania Fashion kwa ukaribu zaidi. Tarehe 28 Septemba tukutane pale, tutafurahia pale. Na pongezi zangu za dhati tena napenda kutoa sana kwa wadhamini wetu wote ambao kwa kweli wao bila wao sisi tungeweza kufika hapa, na hasa nikianza nao Smirnoff, kwa kweli tumeweza kufurahia sana sababu wanaweza kusaidia chachu ya wabunifu wengi na ya talent nyingi za kwenye mitindo.
Last time ulisema Jux ndo msanii wako bora anaongoza kwa kuvaa Tanzania. Bado uko naye Jux au umeona bado kuna wasanii wapi ambao wamekuja wanavaa kushinda Juma Jux labda?
Wasanii wapo wengi nchini Tanzania. Ni kweli Juma Jux kwa wakati huo alikuwa ndio bora zaidi, lakini sasa hivi kuna talent nyingine nyingi tu ambazo bado zinaendelea. Wow, umeni surprise kidogo. Itabidi nikae vizuri. Lakini wapo wengi, wapo.
Naitwa Bertha Vedastus, mkuu wa kitengo cha uvumbuzi kutoka Serengeti Breweries. Tuko hapa tena na chapa ya Smirnoff Ice tukisupport Tanzania Fashion Festival kwa mara ya pili. Tulikuwa nao kuanzia mwaka jana, Tulivyokuwa na Smirnoff Ice Black, lakini tumeweza kuongeza chapa zingine mbili ambayo ni Smirnoff Ice Guarana na Smirnoff Ice Pineapple, na tutaendelea kushirikiana na Tanzania Fashion Festival katika harakati za kuongeza uvumbuzi na kusupport vijana katika jamii, maana talanta ziko nyingi kwa namna tofauti tofauti sana, hasa katika industry ya fashion, na tutaamini tutaendelea kushikana nao mkono sio tu kwa mwaka huu, lakini hata kwa miaka mingine ambayo inakuja. So ukiangalia kama Serengeti na Tanzania kiujumla, kuna platforms nyingi sana ambazo vijana tayari wameshazianzisha kama foundation. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kuweza badala kutengeneza kitu kipya, viko ambavyo tunaweza tukaviboresha na tukaviongeza, especially ukiangalia ambavyo tutaweza kuleta ujuzi ambao ni kama talanta za vitu vya nje na namna gani ambavyo tunaweza tukaendelea. Kwa hiyo ni tunashirikiana nao namna gani ambavyo wanaweza wakakua zaidi kulikoni kuleta kitu kipya.